Tamko hilo limetolewa na Katibu wa Idara ya Siasa, Itikadi na Uenezi ya CCM Zanzibar, Bibi Catherine Peter, wakati akizungumza na vyombo vya habari siku tatu baada ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo serikalini. Amefahamisha kuwa CCM Zanzibar imeshtushwa na ubadhirifu wa kiwango kikubwa cha fedha za umma ambazo zingewezesha kufanyika kwa mipango mingi ya maendeleo ikiwemo kuimarika kwa miundombinu ya maji, afya, elimu na kilimo, lakini zimeishia kwa watendaji wachache wasio na uadilifu na kuipongeza serikali kwa kuiweka wazi ripoti hiyo.
Wanaohusika na sheria hizi, ikiwa mwanasheria mkuu, ni kuangalia, tunamtaka aangalie vifungu vya kushughulika na watu hawa. Haiwezekani kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini wakatokea watu wakakwamisha kwa makusudi. Haiwezekani. Tunasema Chama cha Mapinduzi halikubaliki jambo hilo, na limetuudhi na limetukasirisha.
Wakati huo huo, CCM imeeleza kutoridhishwa na kasi ya baadhi ya mawaziri kwa kutoendana na maagizo na malengo ya serikali yaliyotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akiwaapisha mawaziri, ikiwemo kuwafikia wadau na kushuka kwa wananchi kusikiliza matatizo yanayowakabili.
Na eneo jingine la wao kama mawaziri kwenda kuonana na wadau. Kila mtu anajua mimi nikiwa waziri wa wizara fulani, iwe ya elimu, ile ya mambo ya kale, ya wapi, najua wadau wangu ni wepi na nitawakuta wapi. Kwa hiyo usichukue tu kikundi kidogo we kama waziri ukaambia njoni mkazungumza. Hapana, wadau hawa wako kule chini, wako kule kwenye maeneo mbalimbali wakiendesha shughuli zao. Kwa hiyo tunataka kuona ziara hizi za mawaziri wakienda kuzungumza na zinachangamka.
Katibu Catherine amesisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kusimamia uwajibikaji, matumizi sahihi ya fedha za umma na mapambano dhidi ya ufisadi. Nikiripoti ni Maimuna Saidi wa ZBC.